Black Robo. Black Robo.
Sultani. Kuna kitu nakumbuka. Kuna kitu nakumbuka.
Itakuwa kweli.
Bado. Kuna kitu nakumbuka kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa sijaonaka kitu kinatokea kwa mke wangu. Ndo nakumbuka si, nilienda naye hapa, angekuwa hapa.
Tuko wote hapa, kelele zote hizi tunapiga alafu nakupigia mikanki na mikanki usikii.
Nyesi mnasema eti mimi mchawi. Ndio maana namuwaza mke wangu angekuwa hapa, mungesikia benye angeongea kuhusu mimi.
Yeye ndo angeongea.
Mimi sina chochote.
Ina maana mke wako ndo anajua kila kitu.
Si nyinyi mnaningandamiza mimi kwa sababu niko mwenyewe. Ningekuwa na watu mbili hapa Samoa mungenielewa. Mimi sijue chochote ndugu yangu, sijui.
Kesi hii ni ngumu. Ni ngumu kweli kweli. Sasa kwa hivi gisi mimi navyoona hapa sina cha kukufanya. Lakini nitakutilia macho wewe. Nikisikia madhara yoyote inatoka hapa kijijini ama kitu chingine chochote kinatoka hapa kijijini, itakuwa wewe ndo msababishaji. Mimi narudi nyumbani.
Haya Sultani.
Okay.
Mbona wananichanganya? Sultani ananiongelea mambo yenyewe siyaelewi. Hawa watoto yangu hawa watakuwa wameingia chumbani kwangu. Sasa watakuwa wako wapi? Wako wapi sasa wanangu? Maajabu.
Nina kasirani ya wazazi wenu, hawakushika masharti ambayo naliwapa, na wote wawili walikubali kwamba watashika masharti yangu. Sasa leo munafika kiringeni kwangu, ni mimi ndiyo nilimpoteza nyumbani kwenu na kumifikiza hapa. Tokea leo mama yenu mzazi hamutamuonaka tena lote. Nimemutafuna kwa kasirani. Sasa namsamehe baba yenu. Mama yenu damu yake inaenda kiringeni, na nyinyi mabinti munabaki vichakazi wangu. Munanisikia?
Ndiyo mkuu.
Munanisikia?
Ndiyo mkuu.
Tokea sasa tukiachana hapa, munaanza kwenda kuchugua kila mwanadamu mwa ile kijiji. Munaleta wanadamu hapa kiringeni, tutafanya kazi ingine na wao. Haya basi, tokea leo munabaki wachawi, hamutakuwa tena wanadamu kama na wale ambao wanabaki katika kijiji. Haya basi, mpotee.
Mecheze sadikia kama ule bwana nkata dawa ule. Mahabari yenu ya kwaya bongo na cheze sadikia tati kumo nitwapishana tu mubalabala sitakusalimia na hutanisalimia.
Maana mimi nakwambia hii maneno ni wanaona mende Mungu utatafuta kukwambia mwingine mie kwa tena atakuwa pishana mwenzetu tusalimiane kawa nena mimi niko Mungu.
Woko Mungu we. Ule bwana mweni kuona ka iko alima tu mashamba yake na bibi yake vile. Na maboma yake nyeko nayo na njo batoto yake bapata mwayo manguo. Nye mahabari yote mwayambiaka ni ya bongo, siwezi sadikia bi. Ye mwayambiaka.
Nikusamee nini? Kumbi uwanja mpasha habari wa maisha yetu, sasa leo yako imekwisha.
Nisamehe. Unisamehe. Unisamehe.
Mdogo wangu, tulisikia ile siku mkuu anatuambia tunataka kwenda kule kijiji, tusikuwe na huruma hata na kinadamu mmoja, twende kubeba mwingine tuue. Hakuna huruma hata na kinadamu mmoja. Unasikia?
Ndio.
Samani shefu wangu, mimi nina swali moja ambayo nataka kuulizia.
Ndiyo.
Eti unaweza ukanipa muda ya kuulizia hiyo swali langu?
Okay, Wakongomani wote wiko uhuru mbele ya Kongo yao. Uko na ruhusa ya kuuliza.
Haya, mimi nataka uliza tu kuhusu ile janga ambayo iliyopita huko katika nyumba ya huyo jirani, huyo mwanakijiji wako Brakwa.
Black Rob. Ndiyo.
Hiyo nyumba yake ilipatwa na ajali ya kuungua. Eti nini kabisa yenye imefanya iwe hivyo?
Bo, unaona swali hizi zilibaki zinatushangaza hata sisi wote. Mi wanakijiji wanakuja kunichukua hapa, oh, nyumba imeungua, nyumba imeungua. Nilipoenda kuangalia, naenda kukuta nyumba inawaka moto lakini haiteketei. Nasa hii maajabu gani? Au miujiza gani? Mimi mwenyewe nikabaki naishiwa. Nikacheki pembeni nikamwona ndugu yetu ule mwenye nyumba, huyo Black Robo. Nikajisogeza nimuulize swali. Nilipomuuliza majibu ambayo alinipa sielewelewi, eti anajikana, ajijui alifanya nini eti. Lakini kwa kipindi kile nilivyoongea naye pale, kwa sababu mke wake alikuwa hayupo, watoto wake hawapo, alikuwa peke yake. Mpaka saa hizi sijajua kama mke wake iko au hayupo. Lakini nilimupa onyo. Nilimwambia namupa siku 3 ndani ya kijiji kushipatikane majanga yoyote. Kusiwe vifo, kusiwe kustuka watu, kusiwe hata misukosuko moja ya kutisha wanadamu. Ndio inanipa mshangao.
Shefu, hiyo ni kitu ya kushangaza sana. Ila huyo kijana.
Nini?
Karibu.
Karibu.
Karibu binti, mbona umekuja haraka hivi?
Nilikuwa na mwenzangu pale kuko mwafi hivi jina yake Daswazi. Babake kama alikataka dawa kama alifaka nini? Bo, maisha yenye bekwamu hayo, haiko njo yenye bakwamu hayo leo. Itokwa tu kipande bachomoka be watoto yake. Mimi nasituka. Mwenzangu tu anasema unisamee, unisamee, njo mimi nakimbia njo kuchomokangu.
Msichana, inamaanisha hapo mlikuwa mkiketi, mlikuwa mkizungumzia juu ya ule mjamaa ambao nyumba yake iliungua.
Ndiyo.
Hapo hapo mkaona watu wamemchomokea, mkafikiri hao ni watoto wa huyo kijana huyo ambaye nyumba iliungua. Wamefanya nini hao watoto?
Unamchukua mwenzangu.
Mwenzako akapotea tu.
Ina maana huyu Blacko ametia watoto wake wachawi.
Inawezekana.
Kwa sababu kumafasirio mtoto hapa, unajua mtoto mwenyewe kapatwa na pressure. Haingeweza kufasiria vilivyo, lakini kwa mafasirio yake naona kama Blacko ameingiza watoto wake kwenye chama kibaya.
Hata nami nimekwisha kuja gundua huyo Black amefanya watoto wake kuwa jini.
ndani ya kijiji.
Blacko si mtu mwema hapa kijijini.
Ila inawezekana hiyo vitu ambavyo aliingiza ndani yake ya nyumba ndiyo imefanya hivyo.
Mbona mimi nilimuuliza aliniambia hajatia kitu chochote?
Ah, mtu mgumu huyo. Nakwambia shefu wangu, kijiji kitanuka.
Haya, sawa dada, mimi nimesikia. Na subiri muda kidogo hapa nionane na Blacko niongee naye.
Ni swali ya kufuatilia hiyo shefu.
We rudi nyumbani uketi, sawa?
Ndiyo.
Kuginsi we ni mpuuzi, utapuuzia maneno hayo.
Acha mambo ya upuuzi, hujui mambo ya usultani ndo unatia domo domo tu.
Umemjua huyo msika huyo.
Haya.
Huyo msika ambaye nani msichana mwenzake ameeleza hapa amepotea. Tunaanza poteza watu kijijini. Eti mababu walituacha hivi.
Haya yote ni majanga tu. Na sio kama kutaka ya Mungu. Ndio maana namwambia arudi aketi nyumbani apumzike.
Black ameleta matatizo kijijini.
Mimi nitaonana na Blacko.
Sawa sultani, mimi narudi.
Ndiyo.
Lakini hii kijiji yetu. Sawa, mimi narudi.
Haya. Unaona mambo ambayo tulikuwa tunaongea?
Njoo haya tulikuwa hatujamaliza.
Simulizi haijaisha, habari zimefika. Sasa hapa inabidi nifanye kitu kwa ajili ya yule mkaaji.
Ah, shefu wangu utafanya kitu. Mimi najua wewe ni mpuzi.
Lazima nimutoe hapa kijijini.
Hapana kumtoa. Ila
Sasa nipe mawazo tufanyeje?
tufanye kwanza utafiti kidogo. Huyo kijana yuko mtu wa kumuita.
Ndiyo.
Wakati tunamuita, tunamsisitisha kwani atueleze nini ambacho kimeanja hapa kijijini chetu. Kwa sababu huyu kijana si mtu mwema. Anataka sana maisha ya urahisi. Na hayo ndiyo imeingiza mabalaa ndani ya kijiji. Ila shefu, uwe mwerevu na kuzingatie sana, kwani kijiji kitanuka.
Karibuni wandugu.
Ndiyo.
Karibu.
Karibu Sultani. Shaili
Asante.
Ndiyo, ndiyo.
pia nawe karibu.
Asante.
Karibu sana, mjisikie mko nyumbani. Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Sawa. Hapa kuna kitu moja ambayo kimenileta.
Tena.
Tena kitu kile nilipokujia mwanzo na kitakuwa sasa ndio kitu kenye kitanileta. Jua nini?
Unamaanisha nini?
Unakumbuka wakati tulikuwa naongea pale, wakati nyumba yako inawaka moto?
Nakumbuka pale ile siku ile nilikuwa.
Na unaweza kukumbuka nilikulaka nini wakati naanza rudi?
Ndio yote yenyewe naitia mkicha.
Sasa siku hizi ndo majanga inaendelea.
Nini?
Majanga inaendelea.
Majanga kijiji hichi.
Kuna kwa nini tena?
Mtoto moja kanifikia, alikuwa anacheza na mwenzake, kajistukia mwenzake kapotea. Tena mwanangu, kweli naona wewe ndiye mwenye matatizo.
Majanga hiyo, wewe ndiye hiyo matatizo. Umeleta matatizo kijiji hiki. Kwa sababu vitu ambavyo vimepita katika kijiji tangu ulimwengu hatuyawahi iona.
Inahitajika, inatokea kwako tu.
Kwani umependa maisha ya rahisi na njoo imeleta hii utata kijiji. Umejua mwenyewe. Umejua nafasi ambapo ulikwenda na unajua kitu ulifanya. Haya, shauri ni kwako. Ila umetunukishia kijiji.
Nadhani muda wa kwanza nilifika hapa nilikuuliza. Sisi kama tuko hapa kwa ajili ya kulinda amani na upendo ndani ya kijiji. Nilikuuliza niambie ulipita njia gani na ulifanya nini? Kwa sababu kabla ya matatizo yako ya kulunguliwa na nyumba na kunazalika bingine baadaye, nyumba lako ndo la kwanza kulungula hapa kijijini.
Imeungua ila
Mke wako ndo wa kwanza kupotea hapa kijijini. Watoto wako ndo wa kwanza kupotea hapa kijijini.
umeona hivyo?
Baada ya wale kupotea, inaanja madhara nyingine. Tuambie, au ulikujaga na mizimu ingine ya nyumbani kwenu, au unakuja tu unajijenga tu hapa na ubaya wako unailinda mfukoni mwako, hutaki kusema kwa mtu?
Sultani. Naomba nikuulize kitu kwa sababu ile ongezi unaongea pale, kama nilikuja na mizimu, mke wangu anapotea, wanangu wote wanapotea, sijui nilikujaga na mizimu kwenye nilitoka. Si ndivyo ndo nauliza?
Kuko kitu nahitaji kunijibia, unisaidie kidogo kwa haya.
Ndiyo.
Wewe si uko nyumbani pale?
Ndiyo.
Wewe na mke wako na watoto wako. Uko na watoto 5 6. Ikitokea matatizo mtu mmoja anakuchukia kwenye lupango yako, eh? Anaanza sasa kukugandamiza wewe. Anakuulia mwana wako wa kwanza. Anakuulia mke wako. Anakuulia tena mwanako wa pili na watatu. Wana kijiji wanafika pale wanaona hiyo kifo inaendelea, watasema eti wewe ndio uliua.